Anahadithia. Sasa nakumbuka siku moja Mtume alikuwa anatuhadithia habari za mtume fulani, alifanyaje? Dharabahu qaumuhu, waliompiga jamaa zake mbele, Faadmauhu, wakamwaga damu, damu zikamtoka.
Faadmauhu.
Wa huwa yamsahu dama an wajhihi, na hali ya kuwa huyo mtume anafuta damu usoni kwake. Wayaqulu, na asema, rabbi ighfir li qaumi, e Mwenyezi Mungu mlezi wasamehe jamaa zangu, fa innahum la ya'lamuna, wajinga hawa hawajui. Umeelewa eh? Muttafaqun alayhi. Hadithi hii pia imepokewa na Imam Bukhari na Muslim. Kumbe ile ilikuwa ndio shimatul anbiya, manabii wote walikuwa hivyo, manabii walikuwa hivyo, wanasamehe. Sawa, ukiacha wale wakali wachache. Musa alikuwa asamehe sana. Musa saa malizana nao hawa. Nuhu ndo kabisa kasamehe, lakini kavumilia miaka mingapi? 950 mpaka kasa, rabbi inni da'awtu qaumi laila wa nahara, manake miaka 950. Falam yazidhum du'ai
illa firara,
ulingano wangu haukuwasaidia chochote na kuwazidisha isipokuwa kunikimbia na kunitusi. Fanyaje? Achana, malizana nao. Sasa na dua ya mtume hairudi. Sawa. Wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na mpaka hadithi nyingine kutoka kwa Abu Hurairah, Mwenyezi Mungu amridhie, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, laisa shadidu, sio shujaa, laisa shadidu bisur'a, hakuwa shujaa kwa kuangusha watu mieleka. Yani si shujaa mtu kwa kuangusha watu mieleka. Sawa? Innama shadidu, shujaa, alladhi, yule ambaye yamliku nafsahu, anajimiliki, inda alghadabi, wakati wa kukasirika. Anajimiliki wakati wa manake kuweza kujimiliki, usizifatishe ghadhabu zako zinataka nini eh? Na kiufupi hapa manake shujaa ni yule anayemshinda shetani. Shujaa ni yule anayemshinda shetani, ndio maana yake, kwa sababu ghadhabu zinatokana nini? Na shetani anatokana nani? Kwa pale mtu umekasirika, ujue shetani kisha kutawala pa. Mwambie shetani, chukua njia yako, achana na mimi. Sawa? Kwa sababu pale utakachokifanya umekifanya kishetani, umeamrishwa na shetani na amekuweza. Sawa eh?